Tutakuja kuendelea tena na habari ya macho ya roho.
Amina baba.
Nani ana swali kwa hapa tulivyojifunza leo?
Na swali baba, ila niko nje na mada.
Karibu.
Asante. Kuna jambo fulani lilitokea kipindi cha nyuma nikashindwa kuelewa lilikuwa la namna gani. Yaani nilikuwa nimekaa tu nimetulia. Nilipokuwa nimekaa nimetulia hivyo, mara nikaona kama nyoka mkubwa anakuja, yani kama vile anapaa, anafukuza kuku. Sasa nikawa nimenyanyuka pale hivi nilipokuwa nimekaa nikaanza kukimbia. Nikaanza kukimbia nakimbia kweli. Nikauliza unakimbia nini? Naambia muone nyoka huyo hapo anafukuza kuku, nyoka huyo. Wakaniambia nilikuwa nimekaa
Yalikuwa ni maono gani? Eti
ni maono ya wazi.
ni maono ya wazi. Sasa upasi kukimbia. Kumbuka kwenye kanuni za maono, ukiona kitu ukiwa umefumbua macho usifumbe macho. Ukiona kitu ukiwa umefumba macho usifumbue macho. Hamna kukimbia, sawa?
Sawa.
Swali lako lilikuwa linasemaje hapo?
Ndio nitaka kuuliza hiyo ilikuwa namna gani, kwa sababu walivyoniambia wewe unaona nini, kwa nini unakimbia? Nikamwambia naona nyoka huyu hapo anafukuza kuku na ameachama mdomo anataka.